Inajiandaa kuwakaribisha wajumbe zaidi ya 6,500 kutoka nchi 40 wakati wa maonesho ya 15 ya utalii ya Magical Kenya Travel Expo yatakayofanyika kuanzia tarehe 1 hadi 3 Oktoba mwaka 2025 katika bustani ya Uhuru. Lengo kuu la onyesho hili ni kufanikisha mpango wa Kenya wa kuvutia watalii milioni 5.5 ifikapo mwaka wa 2027.
Kulingana na katibu wa utalii John Ololtua, onyesho hili litakalolenga ukuaji endelevu wa utalii linanuia kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii barani Afrika.
The Magical Kenya Travel Expo is a premier tourism trade fair, which is, as has been explained by the CEO and Bwana Tangi representing the chair and all the other players, it's growing from strength to strength since the time that it was started. You can see that the numbers are growing. A very good example is last year, where we had over 4,000 delegates, as has been indicated, 180 international buyers from 35 countries, 417 exhibitors, just to mention a few. And this demonstrates the growing significance and international recognition of Magical Kenya Travel Expo.
Maonyesho haya yanayolenga kuunganisha wanunuzi 200 wa kimataifa, waonyeshaji 400 na maelfu ya wadau ni jukwaa muhimu la kukuza biashara na kuunganisha masoko mapya.
We look forward to hosting over 200 thoroughly vetted international buyers from key markets across Africa, Europe, North America, Asia, and emerging economies. And I think in the questionnaire, we've given you an opportunity to suggest where else we should consider and who. Be open to share with us who is this that you would like us to host, and even go ahead to suggest to us what role you would like to play in hosting the buyers.
Afisa mkuu mtendaji wa KTB Bi June Chepkemei amesisitiza kwamba maonyesho ya mwaka huu yatatumia teknolojia za kisasa ili kuongeza idadi ya watu watakaojiunga na hafla hii.
As we seek to support our 5.5 million visitors, we are going beyond just showcasing tourism, but incorporating an element of investment. UN Tourism Report has shown that some of the markets that have seen significant growth has been driven not just by marketing, but investment in tourism experiences. And so this year's expo will incorporate an element of investment in tourism, and we are seeking to engage our ministry and our government to open up more opportunities for us to invest.
Kulingana na takwimu zilizotolewa, Afrika imeongoza kwa idadi ya watalii waliotembelea Kenya mwaka 2024, ikichangia asilimia 40.8 ya wageni wote wa kimataifa, huku sekta ya utalii barani Afrika ikitarajiwa kukua kwa asilimia 6.5 katika mwongo ujao.
As we launch the African Tourism
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.